Cabinet Secretary Mithika Linturi is appearing before the National Assembly Agriculture Committee to answer questions regarding fake fertilizer sold to farmers. Let's cross over to the National Assembly and listen in.
Bwana Waziri, siku ya leo kikao ya leo ni muhimu sana katika Kenya mzima kwa sababu ni mambo ya fertilizer na kila mtu anajua ile mambo ilitendeka, na tumekusikia vizuri vile umekuja ukajitetea, na pia kuna mtu alikutuma ukuje mtetee kidogo ambaye ni waziri wa trade, na tunajua KEBS iko under trade. Kama hakukuja uliongea na yeye ukamuuliza na watu wa KEBS, kwa sababu tunajua hawa ndio maneno sasa, kila kitu ni kwa hawa. Ulifanya namna gani kusaidia ama kusaidia ndio awe hapa leo, ama kuongea na waziri wao wakuje ndio tujue mbivu na mbichi, tujue kama kuna mtu alikuja akajaribu kutengeneza stampu nyingine ambaye, kwa sababu tunajua kuna watu wataki mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, mambo ya kilimo vile unajua ilikuwa, ndio tujue ilikuwa namna gani, kwa sababu tunajua kuna watu wengine wanaweza kutengeneza stampu mbili. Kwa hiyo ulichangia namna gani ndio ule waziri aambie watu yake wakuje na tuwaoni, ndio tujue sasa, sio kwa hawa, ni mambo ya ule mtu alipatiwa kazi, alikuwa stampu nyingine, wacha ile ya KEBS. Hiyo ndio nimeuliza swali langu.
Chairman, unajua Kenya na wakati kama huu tuko na jukumu ya kujaribu kupanua soko ya vifaa vyetu katika Afrika na dunia yote. Na waziri mwenzangu, unajua juzi alikuwa kule Ghana na rais kujaribu kupanga mipango ya vile tunaweza kupata masoko na mambo mengine. Kwa hivyo waliporudi, ile delegation ya kutoka kule Ghana iko nchini siku ya leo, na kwa hivyo alikuwa busy kwa hiyo maneno, ndio sababu hangeweza kufika, na akaniambia, nikamwambia nitafikisha hiyo maneno, na pia umekiri ya kwamba barua ilitumwa, lakini pia akasema sababu hakuna kitu cha kuficha, serikali sisi tunasaidiana, tunaweza ku represent one another. Akaniambia pia maofisa wangu watakuja huko, na nilisema kutoka mbeleni tuko na secretary wa trade kutoka ofisi ya Miano na ofisa mwingine, kwa hivyo tuko na wao hapa.
KEBS ndio tunaongea mambo yao, kwani ofisi iko na mtu mmoja?
Nauliza swali moja. Yeye atauliza mwisho kwa sababu anajua maneno yote vile iko.
Senator Mundigi, swali yenye auliza ni muhimu, lakini waziri sidhani kama hiyo ataweza kujibu, kwa sababu waziri wa viwanda alituma mwenye atasimamia Kenya National Trading Corporation na bado atapewa nafasi kuongea hata kama ununuzi wa hii bidhaa hakuweko, lakini mtu yule muhimu kabisa hakuja hapa ni mtu wa KEBS. Ukisikia gumzo ambayo inafanyika hapa, lawama yote inaenda kwa KEBS, na kwa sababu hayuko kujitetea. Lakini Wanaswahili wanasema mla kuku wa mwenziwe miguu humwelekea. Kama umekula kuku ya jirani, atafuata miguu, itakuleta mpaka mahali ilishikiwa, na ukiona manyoya utajua imeliwa. Sasa hiyo ndio swali ambayo tumekuwa tukiuliza kwa muda, kwa sababu KEBS lawama itaenda huko. Ukisikia Ndijo wenye anasema kazi si yake. Sasa Senator Mundigi, ndio maana tumesema kwamba tunabidi tumuite mkurugenzi mkuu, lazima atafika kwa hii kamati, atajibu maswali na nyinyi pia hamtakuweko. Halafu sasa kamati itafanya taarifa, itafanya nakala ambayo italetwa katika kikao kizima cha Seneti kuongelewa. Kwa hivyo Senator Mundigi, waziri hataweza kujibu hiyo swali. Wakati atakuja huyo Rebecca Miano ama MD wa KEBS ndio ataweza kujibu hiyo, kwa sababu anajaribu kuwatetea. Sidhani kama ni jukumu lake. Tuko na acting MD wa KNTC. Swali lako lilikuwa moja, ndio maana ulipewa Biblia. Just one question. Was KNTC involved in the procurement of fertilizer? Yes or no? For this financial year, this financial year.
Chair, I can confirm that KNTC was not involved in the current subsidized fertilizer. Our role ended on 1st August 2023. So what has been happening, we are not part of it. We are not involved in this distribution.
Good. Maswali yako imeisha, unaweza enda nyumbani.
I submit, Chair.
Haya, Senator Tabitha.
Asiende.
Thank you. Thank you, Chair. And thank you for giving me this opportunity. I'm a friend to this committee, and I want to take this opportunity also to thank you. I know you've done a great job. I've seen you going around the country to ensure that our farmers get the right fertilizer. And it's good, I know the CS knows I come from Nakuru County, where we contribute to the national GDP, 35% in agriculture. And because of the subsidy fertilizer, we've risen now to 40% of the contribution in the GDP, in the national GDP. So meaning, I'll be so, the Nakuru County are so worried when they hear that there is anybody who can jeopardize the subsidy program. And then looking at what you've said, you've really explained to us in front of those cameras, and maybe it's live, is that you've said there is an external forces that are trying to jeopardize this plan. And you said about the people who are putting sufurias during when people are being told to go to farming. These are very powerful people. You've also said there is also some people in the internal, our internal forces that were not given the tenders, these tenders. So meaning is a very worrying thing when I remember 97% of Nakuru County is agri-business, is agricultural land. And as we speak, Nakuru County, when I was coming here, I told them I'm here, and there are some of the MPs, and majority is where, I mean, it's an agricultural, more agricultural than the other areas. That is the Njoro's, Kuresoi North, South, Bahati, Subukia. There is no fertilizer. I don't know that you're aware of that. In fact, they asked me, where is that, the fake one? Because we've noticed the normal and the
That is Cabinet Secretary for Agriculture responding to queries with regard to the fake fertilizer. It is a story that continues to develop. We shall be bringing you the very latest in a subsequent news bulletin. Now, Kenya Conference of Catholic Bishops has asked the government to